إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, naomba kukaa kwenu ili nione na mimi nimefika Mwanza. Wakati naingia Mwanza nilisema Ijumaa mimi nitazungumza wapi? Kuna mtu akanambia Mwanza ukitaka kusema nenda kwa Sheikh Hamza pale utasema. Na nimeshukuru, nimeona kwanza, alhamdulillah, nimefaidika sana, ukweli wa kufaidika. Na namshukuru ndugu yangu kwa kunipa nafasi, na Ijumaa inshallah kama nitakuwepo Mwanza nitakuja kula vitu sha Sheikh Bacho, tusemeni inshallah. Swaiba wangu mkubwa sana yule bwana. Lakini mimi sio mtu wa mawaidha, nadhani tunafahamiana. Mimi ni mtu wale ambao wanaompinga Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Mi ukinipa tanaha usijui hapa, nitakudanganya bure. Kuna mahala nilikuwa natoa mawaidha nikazungumza man, basi mtu akanyoshea kidole, Sheikh Shafi, kabla hujaendelea, hiyo mani gani hiyo? Basi akili zangu zilivyo mbovu nikamwambia kuna mani mbili tu, Man United na Man City, wewe chagua mani gani? Yaani mtu mawaidha yote anatazama wewe kwenye nahau umefanyaje? Lakini cha kwanza mimi nimeburudika na adhana iliyopigwa na Kigau jamaa. Lakini aliyetutolea hutuba katumaliza, aliyetuswalisha ndio katumaliza kabisa. Wallahi kuna mtu akiswalisha unatamani asimalize kile kisomo japokuwa maana hujui. Uongo kweli? Namna ile Qur'ani mtu anavyoisoma, japo unatajwa moto na wewe uswali, unaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini unaburudika, unaona misa hizi niko peponi kabisa. Lakini kuna watu wanakimbia misikitini kwa sababu imamu sauti lake baya tu. Kuna imamu mwingine akiswalisha unatamani amalize uondoke. Ndio maana anasema hata wapiga adhana msikitini wapeni wenye sauti nzuri. Mtu akidondoka kwenye Hijazi rasti kidogo anasika, akichangana ajemi, wakati unakuwa yani unaumia kabisa. Mi muumini wa sauti nzuri, sauti nzuri zinasilimisha. Mi hapa najua sauti nzuri mtu anasilimu. Kuna rafiki yangu alitoka Marekani na rafiki yake mzungu wakashuka airport saa 11, kuna mtu anapiga Hijazi hatari. Yule mzungu kakaa kasikiliza kwanza. Ilipomalizika akamuuliza nini hiyo? Jamaa akamwambia sikuache. Akamwambia hiyo adhana. Adhana ndio nini? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Mbona sauti nzuri namna hiyo? Mzungu anauliza hiyo swala itakuwaje? Jamaa akamwambia hapa hapa. Akamwambia hiyo swala ni balaa kuliko hiyo adhana, sauti ilivyokuwa nzuri. Mzungu akasema swala kumbe ina sauti nzuri. Mungu si Asumani saa 7 kasoro ikawakutia buza huko. Kuna mzee anapiga adhana kama msikiti wa babake. Mzungu akastuka, na hiyo nini? Mbona inafanana kama ile, lakini mbona sauti mbaya? Wewe utatokaje? Jamaa alimtoka akamwambia, bwana mkubwa, hii ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Mzungu akasema kweli Uislamu dini. Kuswali jambo zuri, sauti linakuwa zuri. Kuzika jambo baya na sauti linakuwa baya. Mswali ni Mtume Muhammad. Leo nimeburudika, nimekula vitu, tuseme ni inshallah. Ndugu wangu asante sana, Mungu akulinde na akuzidishie katika kusoma kwako. Lakini leo Waislamu nataka nikwambieni, kama Uislamu utabaki katika hali hii tumekwama. Mimi mpaka nakuja Mwanza hali ishakuwa mbaya kwa Uislamu. Leo wametengenezwa watu kazi yao kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Mtume anatukanwa mitandaoni sasa hivi kufuru. Zinaletwa hoja hazina mashiko wala nini. Mimi unavyoniona Waislamu, Sijui sana Qur'an, wala sijaenda Madina wala Maka, wala sijasoma sehemu yoyote. Mimi nimesomea ulinganizi. Niliwahi kupita Furkani pale kwa Sheikh Hamid, nikasoma mpaka idadi, nikaja Markazi. Lakini mimi nimesoma sana dawa kulingania. Kichwa changu kina pande kuu tatu. Ukinifunua kulia na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kushoto mimi na Biblia na historia, dunia ndio ipo katikati. Niamshe saa 8 ya usiku swali lolote la wasiokuwa Waislamu kwenye Qur'ani najibu kwa vyovyote vile. Unavyokuja ndo ninavyokupokea. Wewe ukiniletea swali katika Qur'ani, mimi nafungua kulia, nitakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Qur'ani imetoka kulia inamalizikia kushoto. Mungu akaiwekea password number, interlocking system based on number 19. Ukitaka kufungua Qur'ani fungua na namba 19. Ukikaa mezani jina Josefu, dini Mkristo, dhehebu Sabato, mimi nafungua kushoto. Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Dunia ndio ipo kati. Yanga umwachie mzizi aende zake nje akale maisha bwana. Sipendi mpira haramu, lakini najua hivyo hivyo. Mpira haramu bwana we. Kwanza mnavaa spoti pesa kamari, cha pili mipaja inakuwa wazi, cha tatu muda wa swala unapita, cha nne uongo. Ushamwona Pacome anavyochukua mpira anatisha, anaenda huko anaenda huko. Basi washabiki wa Simba wataondoka, achaneni na mpira, hadaa tu hazina maana yoyote. Ila kwa sababu ndo dunia ndo najua. Swali ni Mtume Muhammad. Juzi bwana nilikutana na swali moja, naomba nikupeni hili swali tuseme inshallah. Kuna mtu akanifanya, Sheikh Shafi, wewe unampenda Muhammad? Nikamwambia so much. Kushinda kitu chochote nampenda Muhammad. Unajua Muhammad muongo sana. Nikamwambia astaghfirullah. Nikamwambia Muhammad makuraishi wenyewe wanamwambia hatujawahi kusikia uongo mundu nashatika. Toka utotoni wako hajawahi kuongopa Muhammad. Akanambia swali ili hapa nijibie leo naweza kuingia kwenye Uislamu. Nikamwambia lete. Akanitolea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema manjalasa inda alimun, atakayekaa na mwanazuoni saataini, ukakaa na mwanazuoni masaa mawili, au akala ma'u luqmataini, au kila pamoja naye matonge mawili, au masha ma'u khutuwataini, au ukatembea na mwanazuoni kwa hatua mbili, au samia minhu au lau kalimataini, ukisikia kutoka kwake mwanazuoni maneno mawili tu, a'ta Allahu jannataini, Mungu atampa pepo mbili, wa kullu jannatan mithla dunya marrataini, na kila pepo moja sawa sawa na dunia zikiwa mbili. Kaambia huu ndo uongo wa Muhammad. Nikamwambia hujaelewa wapi? Akanambia ukifata maneno haya unapewa pepo mbili na kila pepo moja sawa na dunia mbili. Kwa hiyo manake utapewa dunia nne mtu mmoja. Hii dunia unaiona moja zitakuwa nne, alafu atampewa mtu mmoja. Nikamwambia what is your problem? Akaniambia swali langu, duniani tuko watu bilioni 7, sote tunamfuata Muhammad. Haya maneno yake tunayakubali. Hiyo nafasi ya watu bilioni 7 kila mtu apate dunia nne nne iko wapi? Umesikia dude hilo? Anauliza nafasi iko wapi dunia hizi nne wapewe watu bilioni 7 iko wapi? Hao wanaume wana maswali, sio maswali ya Tanzania. Mtu katoka nje ananiuliza swali. Mimi nishaulizwa swali Tanzania, mtu ananiambia Sheikh Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa. Nikamwambia swali baya, weka swali vizuri hilo. Nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia rudia tena swali, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Anataka nimuonyeshe kuna picha mule. Mswali ni Mtume Muhammad. Mimi unavyokuja ndo ninavyokupokea hivyo hivyo. Wewe ukitaka uhuni mimi nitakuletea uhuni. Ukitaka majibu nitakupa majibu.
Mswalini Mtume Muhammad. Waislamu, raha sio raha? Raha sio raha? Nilifanya muadhara sehemu moja Arusha, mimi nilikoma siku ile. Nilitoa duniani hakuna profesa wala msomi wala mwanasayansi isipokuwa kwa sasa ni Bwana Mtume Muhammad. Nilimfagilia Mtume siku hiyo balaa. Wallahi nilipokaa chini akapanda mtu physical appearance yake kashiba. Ana fowengo, ana suti, ana kibegi chake, ana simu. Kupanda mezani jina Father Francis. Kutoka wapi? Roman Catholic. Swali, nyi watoto wote waongo. Oh, tukamwambia Father, uongo wetu nini? Nyi mnamtangaza Muhammad msomi katika dunia. Tukamwambia kwani katika dunia Muhammad unamuonaje we? Akasema katika mambumbumbu walioko duniani Muhammad ndo mbumbumbu wa kwanza. Tukamwambia unayo aya Mungu anasema Muhammad mbumbumbu? Akasema kabla sijatoa aya, asiyejua kusoma na kuandika dunia inamjuaje? Watu wakasema mbumbumbu, tukapigwa 757, alladhina yattabi'una rasula nabii ummi, wanamfuata Mtume Muhammad asiyejua kusoma wala kuandika. Tukaulizwa haya maneno kweli? Tukajibu kweli. Nyinyi na Mungu wenu nani anajua? Tukasema Mungu anajua. Mungu aliyemleta Muhammad anasema Muhammad hajui kufanyaje? Hajui kusoma. Kuna msomi gani duniani asiyejua kusoma? Unasemaje Muislam? Likikupata utasema Allahu a'lam bimuradihi. Utaeka tafdhili kidogo, eh? Alamu ile mjuzi zaidi utaeka kidogo. Ukishindwa swali katika Qur'ani usiseme Qur'ani haina majibu, sema elimu yako imefika mwisho. Tukamwambia faza inategemea. Akasema inategemeaje? Tukamwambia aliyetajwa hapo akiwa ni mtume kama hajui kusoma, dunia haiwezi kumhesabu kuwa mbumbumbu. Lakini akiwa sio mtume, mwanadamu wa kawaida, kama hajui kusoma, dunia ndio itamhesabu kuwa mbumbumbu. Akasema awe mtume asiwe mtume, kama hajui kusoma duniani ni mbumbumbu. Tukamwambia marhaba. Kwa hiyo kila asiyejua kusoma ni nani? Akatumbukia mbumbumbu. Abdala 7:14 Yohana. Bwana Yesu kaingia katika hekalu, mpe. Yesu kaingia wapi? Hekaluni. Faza, endelea. Akafundisha, mpe. Akafanyaje? Akafundisha kwa sababu anajua, endelea. Wayahudi wakaulizana wakisema, amepataje kujua elimu Yesu ambaye hakusoma? Tukamwambia Biblia nayo inakiri, inakubali, inasema Yesu naye hakufanyaje? Akajibu hakusoma. Kwa kuwa hakusoma naye atakuwa ni. Akumaliza akasema inategemea bwana we. Akiwa mtume hawezi kuwa mbumbumbu bwana. Tukamwambia kwa kuwa Muhammad ni mtume hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa mbumbumbu. 87:6 Qur'ani, sanukuriuka fala tansa. Kasomeshwa na nani? 53:5 Qur'ani, alamahu shadidu kuwa. Mswalie ni Mtume Muhammad. Nimalize tufanye dua, tuseme inshallah. Nijibu lile swali sasa, watu bilioni 7 watapataje dunia 4 4? Tuseme inshallah. Nikamwambia wewe unachukua ulimwengu wa dhahiria unaofanana na ghaibia, lakini ulimwengu wa ghaibia ni mkubwa kuliko dhahiria, lakini kwa sababu hujafika huko huwezi kuamini imani yetu, mimi nakujibu kwa ulimwengu unaouona. Akasema nipe majawabu. Nikamwambia unaiona dunia? Akasema naiona. Umeliona jua? Akasema naliona. Nikamwambia hii dunia ili ifikie ukubwa wa jua, dunia zinatakiwa ziingie mara 319,000. Nikamuuliza kisayansi kweli sio kweli? Akajibu kweli. Lile jua unavyoliona, ili dunia ifikie jua mara 319,000. Akajibu kweli. Nikamwambia lile jua unavyoliona kutoka juu mpaka linafika duniani, ukihesabu maili unapata maili 92,969,000. Ukimchukua mtoto hana umri, ukampa SGR yenye kwenda kilomita 200 kwa saa, ukamwambia lifate lile jua, atatoka hana umri, atafika kule ana miaka 84. Lakini jua linatoka kule mwangaza wake mpaka fika duniani unatumia dakika 8 na sekunde 25. Washamsi wa duhaha. Nikamwambia unaliona lile jua na ukubwa wake wote kwa dunia, lakini lina magalaxy.
Jua haliingii kwenye magalaxy, na magalaxy hayo wataalamu wanasema yapo bilioni 45, na kila galaxy moja lina nyota bilioni 100, na hiyo nyota moja kubwa kushinda dunia mara 300,000, mara 400,000, mara 500,000. Nikamuuliza kweli sio kweli? Akajibu kweli. Nikamwambia Mungu atachukua galaxy lenye moja lenye nyota bilioni 100, alafu zile nyota bilioni 100 atatugaia sisi watu bilioni 7. Kila mtu atapata nyota 10 10 na bilioni 30 zitabaki. Tumsalie Mtume Muhammad. Waislamu, naomba tufanye dua alafu tutwange kidogo, tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Nipo Mwanza, wenzetu wanapita vijijini kumtukana Mtume, tunakula nao sahani moja. Naomba nifanye dua. Tukaa chini tufanye dua. Ijumaa fihi saa la yasalu abdu rabbahu shay'an, mja haombi chochote illa an atahu Allahu ta'ala illa yasal haram, Mungu anampa. Jua cha kwa dua cha kwanza imani. Cha kwanza nini Waislamu? Cha kwanza nini Waislamu? Tumekuja kuswali tutengeneze imani, Mungu atujibu. Haya ndiyo yaliyopata wana wa Israeli katika imani. Walimwambia Musa, Firauni kavuka mipaka, kakataa vyote, mwambie Mungu ampige Firauni atuonyeshe yeye Mungu wa kweli. Tazama watu walivyokosa adabu hapo. Musa akapanda akamwambia Rabbi, nimekuja, unasemaje? Firauni kavuka mipaka, miujiza yote kakataa, sasa mpige, muonyeshe dunia wewe Mungu wa kweli. Akasikia sauti namwambia kimbia. Musa akasema Mungu anaongea na mimi au? Kiamba Mungu sijakuelewa, unasema nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama. Nimekwambia kimbieni. Yale maneno Musa anawaza, mimi naelewa, watanielewa wale kwamba Mungu kasema tukimbie. Anashuka chini, wamekuja Musa anapigwa saa ngapi Firauni, tukae wapi? Hawataki kujua Mungu kasema nini. Musa akasema Mungu kasema tukimbie. Wakamuuliza unasema? Kasema tukimbie. Pale pale akagawanyika makundi mawili, kundi kubwa likarudi kwa Firauni, Musa akabaki na watu wachache. Tazama Mungu anavyowapunguza. Wamekimbia, Firauni anakuja, wamefika mahala wakutana bahari ya Shamu, njia hakuna. Firauni anasogea. Wanamwambia Musa, tulikuamini mwanzo, lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku hakuna njia, kuna bahari, anatuachia tunaenda. Musa nawe Firauni, kitu kimoja mmepanga kuja kutua hapa, tuweni tu. Musa akanya, ya Rabbi, nishakimbia, anafanya nini? Akamwambia, mkononi umeshika nini? Fimbo ya nini? Naangushia majani na kazi nyingine, piga bahari fimbo yako. Musa akachukua fimbo akagonga bahari, bahari ikapasuka vipande viwili. Akaambiwa pita. Kwa nini Mungu amwambie Musa cha kwanza kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa mafanikio. Cha kwanza onyesha juhudi yako, kisha mafanikio Mungu yatakuja. Wewe una shida na gari V8 la milioni 400, unakuja kuswali sala asubuhi utoki mpaka saa 5, astaghfirullah, Mungu nipe V8, subhanallah, la milioni 400, utapata? Mabwana wakubwa utapata? Hujaoa unasimama usiku kiamu laili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama una mke hujaoa unaomba dua mtoto wa kiume, unaamka asubuhi unasikia ufunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Uza karanga, uza mayai, mwambie Mungu biashara ya mayai nijalie V8 la milioni 400. Leo utaanza tray moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua muuza mayai maarufu Mwanza. Mungu anakupa gari kupitia biashara yako ya mayai. Imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Wallahi mimi leo naomba dua leo mpaka Ijumaa ijayo, sisi sote tuliokuwepo hapa kuanzia Ijumaa hii mpaka Ijumaa kila mtu ana gari la milioni 400. Kuanzia Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa ijayo kila mtu atamiliki gari la milioni 400. Nafsi yako inasemaje? Wewe mwenyewe unacheka kwanza, hizo kamba hizo. Ye nafsi yako ikubali hapo ulipo hapo. Milioni 400 kwa biashara gani? Bora angekuwa Bakhresa Mungu. Yaani unakubali Bakhresa anaweza kukupa, unashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Imekufa hiyo. Yaani hiyo kipimo kidogo tu nimekupa. Tutasoma lam nashraha inna atainaka qul huwallahu idha jaa, kisha tutaifanya kafara yetu kwa ajili ya dua. Tuseme inshallah. Sote tusome na lam nashraha inna atainaka qul huwallahu idha jaa. Kaa vizuri tufanye dua. Kaa vizuri. Tutaanza kwa pamoja lam nashraha sote.
Alafu inna atainaka qul huwallahu idha jaa, tumkabidhi Mungu jambo letu. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nenda katafute mnyama wa miguu minne alafu chinja, alafu wape maskini na mayatima, mwambie Mungu dua hii ya Rabbi nifanyie wepesi. Umemaliza. Kwa nini? Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90, Mungu anampa mtoto. Anafikisha miaka 14, anamwambia mchinje huyo mtoto namtaka mwenyewe. Tazama anavyopimwa. Anamkamata asubuhi, anamwambia inni ara fil manami anni athbauka fandhur madha tara, mwanangu nimeoteshwa usiku na kuchinja, unasemaje? Mtoto anamwambia nichinje baba, utanikuta insha Allahu minaswabirina, nichinje. Mwanamume mwenzangu, nakupa homework. Asubuhi ukiamka kesho, kamata mtoto wako wa kiume, mwambie Mungu kaniambia usiku nikuchinje, unasemaje? Lazima asogee kwa mama. Mama, kwani baba analipuliza eh? Ana wasiwasi wewe unavuta bangi. Ibrahimu anamchukua mwanawe anampeleka mahala pambali, kila akichinja kisu kinagoma, mpaka Mungu anamwambia usichinje, nilikuwa nakujaribu mimi na mwanao unampenda nani? Wewe unanipenda mimi kushinda mtoto wako. Anashushwa caption Ibrahima, anashushwa kondoo, anaambiwa chinja kondoo badala ya mwanao, mtihani umefaulu. Na ndio maana tukienda Maka tunachinja. Ukipata mtoto siku 7 na kuendelea, Mtume anasema mfanyie hakika, mchinjie. Kwa nini? Faswali li rabbika, swali, omba dua, lakini wanhar, chinja. Nini kinatokea? Inna shani'aka, anayekutakia mabaya wewe, yeye ndo atakatikiwa na mambo yake. Husda, fitna, ushirikina vitarudi kwake. Dawa inaendelea, napita vijiji vyote, wanartadisha watu kwa pesa, kwa nini, mang'ombe, wanartadisha watu kwa nguo. Tutapambana katika nafasi yetu, tuseme inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumeswali ndani ya msikiti wa Ijumaa, tunanyanyua mikono kukuomba wewe. Rabbi, ulituambia katika Qur'ani tukuombe nawe utatujibu, nasi tunainua mikono, itikia dua zetu. Ulisema huwezi kuitikia dua mpaka tufanye kazi yako. Rabbi, nasi tunatoa sadaka kwa ajili ya dini yako. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo unao uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutokea kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukamuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu zidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu zidi ya moto, ukamnusuru Musa zidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa zidi ya Wayahudi wasimue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayepambania dini yako hifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno matukufu ya Qur'an, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno matukufu ya Qur'an, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maneno matukufu ya Qur'an. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee mahasdi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake, anayefanywa husda katika biashara zake muondolee mahasdi wake, anayefanywa fitna katika biashara zake muondolee mafitini wake. Ya Rahman ya Rahim, mikono tumenyanyua. Ya Rahman ya Rahim, tunayataka wewe yajua. Ya Rahman ya Rahim, yajufaa kiyama na dunia. Rabbi, usitufishe isipokuwa umeturidhia kuingia katika pepo yako. Allahumma ansuru ikhwanina fi Palestine.
Allahumma ansuru ikhwanina fi Palestine. Ya Rabbi, wanusuru ndugu zetu walioko Palestine. Ya Rabbi, wanusuru ndugu zetu walioko Palestine. Allahumma sallana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Allahumma sallana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.